Nasema siku zote mwanadamu unakutana na changamoto nyingi. Yaani kipindi mwanadamu ana njaa sana inamuuma, akatokea mfadhili pembeni akamwambia, bwana Mandonga njoo ule hapa. Unaondoka kwa kudra kwa umekaribishwa kwa chakula kwa sababu ulikuwa na njaa. Ila kawaida ukishashiba unaweza ukatoa asante, lakini moyoni kuna neno umeliongea la tofauti sana. Ile asante ikawa sio asante halali. Kwa hiyo kipindi umetoa ile asante, moyoni kuna neno umeliongea ambalo halijafanana na asante yako. Mwenyezi Mungu jua anayapokea kwa sababu Mungu haonekani. Kwa hiyo wanadamu wengi mpaka kuona mwanadamu anashukuru kweli kihalali kabisa na Mungu akaipokea kwamba huyu anashukuru, ni wachache sana kwenye dunia hii tunaoishi. Kwa hiyo juu ya changamoto ya Tajiri Chui na mama yake, mimi sio mtu wa karibu sana kusema nikaanza kuzijua, lakini katika habari katika mitandao ya kijamii na nini, habari hizi tunaziona. Kama leo waandishi wa habari imekuja hapa, ina maana habari tunazoongea hapa leo naamini zitaenda viral zaidi, sababu kila mwandishi wa habari na media yake atakuwa ataposti kwenye habari yake. Lakini kiuhalisia zaidi tungesema tungekuwa na Tajiri Chui angekuwa ametueleza nini kinaendelea, lakini sasa Tajiri Chui hayupo, ila uzuri wake kilichotokea, tuna meneja wa Tajiri Chui, ndio maana ameweza kuelezea uhalisia. Inawezekana swali uliouliza wewe na swali alilouliza ndugu yangu hapa kama hajatofautiana sana, yani kama yanaambatana, kwa sababu si source kubwa na tatizo kubwa lilipokuwa kutaka kujua kwamba nini tatizo lilosababisha Tajiri Chui na mama yake wasielewane. Kwa hiyo hata huyu bwana alichotuelekeza hapa nadhani kazidi kutufungua sasa, wewe mwandishi wa habari na mimi pia Karim Mandonga tunapata kujua kwamba mama anapoishi kama mama ana majirani, mama anapoishi ana marafiki. Kwa hiyo katika dunia hii maisha kiganjani, hauwezi kujua watu wangapi ambao wako jirani na yeye wanatumia maisha ya kiganja, au yeye mama naye anatumia maisha ya kiganjani anaperuzia.
Sasa.
Kwa hiyo kama alivyoongea meneja kusema kwamba bwana, mtandaoni unajua kuna mambo mengi kama unavyoona sasa hivi tunaweza tukachukua sura yako wewe tukaitia mtandaoni tukageuza mzungu sasa hivi hapo, wakati wewe ni Mtanzania na mtu mweusi. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba mtandaoni kuna mambo mengi, kwa hiyo mimi nadhani swali lako ulilouliza hajalenga pabaya, alimelenga katika majibu aliyotoa huyu bwana. Kwa hiyo sisi wanadamu tunapoishi au watoto tunapoishi, tujaribu kujifunza kulingana na changamoto kama alizosema huyu bwana. Leo zimemkuta Tajiri Chui, kaa ukijua kesho zitakukuta na wewe.
Sasa.
Ushaelewa? Kwa sababu mtu kama Mandonga, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake, kwa sababu mimi hapa kipindi nazaliwa sijazaliwa kwenye familia bora. Kwetu nilipotoka, familia yangu yote, dada yangu mimi sasa hivi namuita mzee kwa sababu kwenye familia yeye kuzaliwa alikuwa watatu sio wanne. Sasa mimi dada yangu yule namuita mzee kwa sababu umri umekwenda sana. Lakini yeye ndo alibahatika na mume wake, waliendaga kipindi hiyo miaka 70 na ngapi sijui, waliendaga kwenye vita vya Idi Amin huko. Yaani ndio katika familia yangu namuona ni mtu ambaye mwenye elimu sana huyo. Ushaelewa? Wa pili ni kaka yangu ambaye aliajiriwa katika chuo cha ualimu. Alikuwa mpishi mkuu jikoni. Ni mtu ambaye katika familia yangu ndio alikuwa na elimu sana. Lakini mimi nimetoka katika familia duni. Familia ya kimaskini sana. Nimepambana sana miaka mingi, nilikuwa napambana ngumi, nafanya mazoezi ya ngumi.
Sasa.
Wadogo zetu wengine wamekuja kwenye ngumi, tumewafundisha ngumi. Ndio maana watu wanaulizaga Mandonga kwa nini anamtaja Twaha Kiduku? Kiduku na haki kumtaja kwa sababu ni mtu ambayo sisi tumeanza mazoezi kabla ya Kiduku. Na Kiduku amekuja mazoezini baadaye na akatreni, mwisho wa siku akawa mkubwa kuliko sisi. Lakini baada ya kuja kujulikana na sisi, Katika wakati wetu kweli tulijulikana kwa haraka, hatujategemea kama tutaweza kumiliki magari, tutakuwa na vibanda vya kuishi, tukawa na nyumba za kuishi, maana sio nyumba moja, nyumba za kuishi. Leo nikae hapa au nikakae kule, tukawa na gari ya kutembelea, tukapata gari lingine la kutembelea. Kwa hiyo kiuhalisia, katika familia yangu hakuna mtu aliyewahi kubahatika kupata hivyo vitu, lakini kulingana na mzazi, kama anavyokuambia huyu bwana, kila mzazi ana maono yake na kila mzazi ana.
Mambo vipi ndugu waandishi wa habari? Asanteni kwa kuja maeneo haya. Mimi naitwa Hamza Stone, meneja wa Tajiri Chui. Hapo nyuma kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hususan mimi kumpelekea mama wa Tajiri Chui gari kisha akalikataa. Na mwisho wa siku lile gari nilitoka nalo, nilikuwa nikielekea nalo maeneo ya Ifakara. Na mimi mwenyewe pia nilipata nalo ajali na liliweza kuungua lote likateketea katika mazingira yasiokuwa hayaeleweki, kwa kifupi hayaeleweki, lakini tulimwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Tajiri Chui naye ana pesa zake nyingi. Nilimwambia kwamba gari imeungua, akasema hebu nirekodie afu nitumie WhatsApp. Nikarekodi nikamtumia, akasema basi sawa, halina shida, achana nalo. Kwa hiyo leo nipo na mkubwa wangu huyu Mandonga, karibu Mandonga. Nadhani naye kuna vitu ambavyo kidogo alishaviona, anaweza akavielezea kulingana na jinsi alivyoviona, na anaweza akashauri nini kupitia bi mkubwa kukataa ile gari labda, au ile gari nyingine mimi niliyokuwa nayo ambayo mama alikataa, nilipata nayo ajali kisha ikafanyaje, ikaungua. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu nipo na mkubwa hapa, naye anaweza akalizungumzia kulingana na jinsi alivyoliona na kuwaelekeza Watanzania wengine ambao walikuwa hawajalielewa kiundani sasa, yani kiundani zaidi. Karibu sana mkubwa wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, ndugu waandishi wa habari, kwanza habari zenu jamani. Waislamu assalamu alaikum, Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Na naongea hivi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Najua Watanzania wengi wananiona na wanajua Mandonga yuko pale. Kwa hiyo nitapenda niwaelekeze jambo ambalo lilokaribisha hapa kwa ndugu zangu hao. Na hili jambo linanihusu kwamba niko hapa na meneja wa Tajiri Chui, na pia naliongelea pia kwa Tajiri Chui vile vile katika uhalisia wa mitihani na changamoto zinazotokea kwenye hali ya maisha. Kwa sababu pia cha kwanza nataka kusema mimi nadhani kidogo watu watajiuliza kwa nini tumeweza kuita waandishi wa habari leo, kwa nini tumeweza kukaa nao waandishi wa habari? Maana yetu hizi habari zifike sehemu mbalimbali kwa Watanzania wote, wakawa wakijua kwamba Tajiri Chui katika upambanaji wake, meneja wake na mama yake mzazi wanaishi vipi. Lakini cha kueleza kwamba vijana wote tunaokuwa Tanzania, nje ya Tanzania tuwaache, ila Watanzania hapa vijana wengi tunaoishi Tanzania tujaribu kuishi na familia zetu kiusawia, tujaribu kuishi na familia zetu kwa hekima. Iza awe baba, awe mama, awe dada, awe mtu yote baki, tujaribu kuishi naye kwa hekima. Maana tukisema hekima au busara ni wewe kuwa na nidhamu na yule mtu. Inaweza ikawa umemkosea, akwambia umekosa, basi usilazimishe kukataa kosa. Wewe ni mtu ambao akukubali tu kusema kwamba bwana, naomba nisamehe kwa kosa hili nililofanya. Mimi naamini kabisa maongezi haiwezi kuwa mengi na chuki haiwezi kuwa kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo leo tumekuja kuongea hivyo baada ya kuhamasisha Watanzania wenzangu wote na vijana wa Tanzania tunaozaliwa na wazazi wetu. Maana duniani unasema wazazi ni baba na mama. Tunaanza na Mungu, anaofuata baba na mama, na hakuna kama mama. Kwa hiyo changamoto nyingi zimetokea. Meneja Tajiri Chui aliweza kununua gari akampa meneja, kumpa meneja amfikishie mama yake. Na kweli meneja alipambana kwa hali na mali akaipeleka gari kwa bi mkubwa. Baada ya kuipeleka gari kwa bi mkubwa ili kupelekea mama, mama akawa amekataa ile gari kwa maadili ya mtoto wake, kusema kwamba mtoto wangu maadili yake mimi sijayakubali na sio sahihi. Na akiwa hivyo kama si sahihi, lakini meneja kipindi hicho gari kaipeleka unajua, lakini mama akawa amekataa. Kwa alivyoikataa, meneja alipokuwa ameondoka nayo ile gari, Siku ya siku meneja akawa amepangiwa safari nyinginewe. Kweli hiyo safari alikuwa anakwenda akapata ajali na ile gari iliungua. Kwa kweli sio mimi tu, hata wenzangu wengi wa Tanzania wengi waliokuwa wameona ile tukio. Kwa kweli tulimuona bwana meneja akiwa ametoka katika changamoto hiyo ya ajali na gari ikiwa inawaka moto. Kwa kweli tulihuzunika sana na tulimuomba Mungu sana amwepushe na mitihani hiyo. Lakini baada ya mitihani hiyo, Tajiri Chui amekubali kwamba yeye ni mtoto na hakuna kama mama na hakuna binadamu aliyokuwa hawawezi kufanya kosa. Kila binadamu ana makosa yake. Lakini baada ya hapo Tajiri Chui alijaribu kwenda na meneja kwa mama yake mzazi. Baada ya gari walikwenda kwa bibi mkubwa, waliongea naye mama yake. Baada ya kuongea naye wakaweza kukiri makosa yake na kisha wakampatia pesa bibi mkubwa, lakini bibi mkubwa alikataa hiyo pesa bado. Alisema hawezi kuchukua hiyo pesa. Kweli baada ya kuongea na waandishi wa habari, lakini meneja alibidi amsii Tajiri Chui na alimuomba mama, basi wakaondoka zao. Lakini mwisho wa siku kwa mtoto kwa mama hakui, hata akiwa na watoto 400 mtoto kwa mama hakui.
Ndugu wanahabari, mambo vipi? Na imani.
Sauti kidogo.
Sauti.
Hata leo press nikapata nafasi ya kukaribishwa na mimi niweze kuingiza neno lolote ambalo litamfikia Tajiri Chui, ambalo neno lolote litamfikia mama na wazazi wenginewe waliokuwa mbali na vijana wenginewe, ili kidogo kutengeneza amani katika haya maisha wanayoishi Tajiri Chui na mzazi wake. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama mama mzazi wa Tajiri Chui, maana haamini hata sisi wote ni watoto zake, kwa sababu sisi tumezaliwa na wazazi na mzazi mwenyewe mmoja wapo ndio yeye. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kupinga mzazi mengi anayokusisitiza kijana wake, kwa sababu yeye ndio anaanza kuona jua. Kwa hiyo tunashongelea kwa hapa kwa waandishi wa habari kwamba Tajiri Chui amekiri kosa kwa mzazi wake na amekubali kwamba amekosea na achomkosea mama yake kwamba hataweza rudia. Kwa hiyo anachoomba mama hampokee kama mwanaye kwa mikono miwili kwa chochote atachokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafikisha ujumbe huu kwa mama yetu mzazi. Mama, tunakuomba na sisi kama mimi Karimu Mandonga Mtukazi, na kuomba mama, huyu kijana wako kama sisi tulivyokuwa vijana wako, kama unavyomuona meneja hapa ni kijana wako. Kwa hiyo tunakuomba mama utusamee kwa mitihani iliyokuwepo katika dunia hii, na tunaomba mama umpokee kijana Tajiri Chui muda wote, wakati wote, atatafuta cha kwake chochote anachokipata, kama akija na kitenge, akija na sukari, akija na chumvi, akaja na kitu chochote, hata mafuta ya kupakaa. Mama, jaribu kumpokea mwanao, na tunakuomba kama mama tusamee. Wanasema 7 mara 70, msamee mwanao mama. Kwa hiyo sisi tunachoomba leo mama, ujumbe huu ufike kwako, tunaomba umsamee mwanao. Mwanao amejirekebisha na amesema kabisa, amemwagiza meneja wake huyu kwamba hataweza kukosea tena kwako jambo lolote. Kwa hiyo alitaka taifa zima, Watanzania wenzie wote, wanamichezo wenzie, wasanii wenzie wamjue Tajiri Chui kama amekiri kosa kwa mzazi, hautaweza kurudia kosa la aina yoyote. Ndio maana cha kufanya leo amemwagiza meneja, na baada ya kumwagiza meneja wake na nikaalikwa na Mandonga Mtukazi nijaribu kuweka neno kwa mzazi wetu lifikie kuhusiana na kumpokea kijana wake. Kwa hiyo kijana wake amepambana kile alichokipata, pesa zake alizokuwa nazo, ndio maana leo akaitwa Tajiri Chui. Lakini anachoomba mama kama mama, mwanao anapokuja nyumbani na chochote kile umpokee. Anapokuja na kauli yake yoyote ya kusema mama nimekosa, naomba umpokee, kwa sababu wewe ndio mzazi na hamna mwenye uchungu kama mzazi, nani kama mama. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba, hatuna mengi ya kusema zaidi ya Mungu azidi kusimamia hili swala. Tajiri Chui, unapokwenda nyumbani kwa mama, amini kabisa kakiri kosa kwa mama, na mama tunakuomba utusamee wanao, hataweza kurudia tena vitu kama hivyo.
Sawa. Safi sana.
Wako waandishi wa habari, na hapa tuko na meneja, na meneja ndio alohusika kuipeleka gari kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukamwomba meneja, meneja naye akatumia fursa hii akajaribu kutueleza kwa moja au mawili anayopata kuyajua na alopata kuelezwa.
Sawa sawa.
Meneja, karibu bwana.
Asante sana bana kujibu hilo swali lako.
Tajiri Chui ni kijana ambaye amejitolea sana kwa wazazi wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha magumu sana, amelelewa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo katika upambanaji wake amepambana, ajaribu kurudisha fadhila kidogo. Unajua mzazi ukishampelekea hata kitenge, ukimpelekea sijui nini, basi huwa wanafurahi sana na wanalizika. Na sisi katika imani yetu kama vijana tunasema kwamba mama akifurahi na riziki zako zinafanyaje? Zinafunguka, si ndio bana? Lakini sasa Tajiri Chui amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kufanya vitu kama hivyo, kuchukua zawadi yoyote kumpelekea, kwa sababu kulingana na yale mafanikio yake ambayo kidogo ameshafanyaje, ameshapata. Hajafanikiwa sana, lakini kwenye kile kidogo ambacho tayari anacho aweze kumfurahisha na nani, na mama yake. Lakini sasa kitu ambacho mimi nakifahamu na kitu ambacho kinaendelea pale kwenye ile familia ni mamake na Tajiri Chui ni familia fulani hivyo, ni wakoloni, naweza nikasema ni wakoloni, alafu ni watu ambao wanafuatilia sana masuala ya mitandao na imani tofauti tofauti ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano, yule mama yeye amekalili kwamba mwanae kwa mazingira ambayo kamlea ni mazingira magumu sana. Sasa anakuwa anashindwa kuamini kwa haraka kwamba hivi kweli mwanangu hizi pesa katoa wapi? Picha linaanza hapo. Hizi pesa ametoa wapi? Leo hii anamiliki gari, anamiliki sijui nini, msanii, anaimba, anafanyaje? Umeona? Kwa hiyo mama zetu siku hizi wamekuwa na imani ile kwamba kila anayefanikiwa amefanikiwa kwa njia isiyokuwa nini? Isiyokuwa halali. Wao wanakimbilia kusema kwamba ni Freemason, ni Freemason, sijui ndagu, sijui ni yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Umeona bana? Kwa hiyo yule mama amekuwa ni mtu muoga muoga. Kwa hiyo hata kwenye familia yake tayari ushakaa kikao. Wakalipitisha kabisa kwamba bwana sisi hatuna imani na nini? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Sio, unaelewa ndugu yangu? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Hivyo basi hata alipochukua yani jukumu la kwenda kuchukua gari, yani ile gari nilifuata mimi, nimechukua gari kweli nikampelekea pale mkubwa, na yeye hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa South. Kwa hiyo mimi nikachukua ile gari kweli nikampelekea kama zawadi, kwa sababu ilikuwa kama vile Boxing Day, kwa sababu ilikuwa ni mwaka mpya. Sawa bana. Nimepeleka ile gari, nikamwambia bibi mkubwa, gari hapa inabidi nimeleta nimepewa mazingira ni maelekezo nikupe kama zawadi itakusaidia hapa na pale. Yule bi mkubwa alichonijibu pale, mimi siwezi kuipokea hii gari. Hii gari mimi kwangu kama jeneza. Ina maana ukiona mpaka mtu anaongea hivyo, kashamezeshwa mambo mengi, yani anaamini vitu vingi tofauti tofauti. Akasema mimi hili gari ni kama jeneza. Kwa sababu gani akasema hivyo? Ina maana tayari kishaaminishwa vitu vingi, siwezi kulikubali hili gari ni kama jeneza. Kwa sababu gani? Yaani yeye hana imani na namna kijana wake anatafuta nini? Pesa. Ndio ile tunakalili. Oh, huyu Freemason, sijui Freemason. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Mkubwa wangu hapa Karim Mandonga. Kafanya mambo makubwa sana. Lakini mwisho wa siku nyuma pazia ukienda, haukosi maneno. Ni wakati wa Mungu tu umefika, lakini nyuma pazia ukienda binadamu walivyo, haukosi maneno.
Sahihi.
Utasikia yule tunajua anapokwenda, anazungukia kwa nani? Kwenye familia yake kuna mmoja alifariki, isitoshe ndio hivyo. Yaani binadamu tumekuwa sisi ni watu wa design hiyo. Tumekuwa hatuamini katika upande wa Mwenyezi Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye mafanikio wasema mti wenye nini?
Matunda.
Wenye matunda unapigwa mawe sana. Kwa sababu gani? Ina maana kila mtu anataka ajue kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Si unaelewa? Karim kaanza kupambana miaka mingi huko. Story inasema hivyo. Mbona hakuwahi kufanikiwa? Kaja kufanikiwa dakika hizi. Watu wanaanza kujiuliza kuna nini? Hakuna. Angeendelea kusota sana. Kuna sehemu alipita yule jamaa 1 2 3, Mandonga kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi binadamu tuko hivyo. Kwa hata bi mkubwa anataka apita humo humo Chui, kuna sehemu anaenda sijui simuamini amini, mara anavaa cheni sijui pete. Kwa hiyo tumekuwa yani wazazi wetu siku hizo wamekuwa ni wazazi ambao wanakalili vitu ambavyo wakiona tu mtandaoni sijui Facebook nini, wamekuwa ni watu ambao wanakalili vitu vya ajabu ajabu. Wakati wanashindwa kujua kwamba vijana wanapambana, wanatafuta pesa katika njia zao tofauti tofauti. Sawa. Na kuna mtu anatafuta pesa kulingana na yani anatumia nguvu nyingi kulingana na jinsi maisha aliyoishi nyuma. Umeona bana? Kwa hiyo wazazi wasio wana imani ya kuwa hawaamini vijana wao. Sijui wewe leo umepeleka shilingi 5,000 ambao umeitoa wapi? Hiyo inakuwa sio. Wakati wewe ni kijana mzima, una macho, una nini, miguu, kila kitu. So lazima upambane kulingana na maisha ambayo tayari umeshafanya, umeshaishi. Kwa hiyo bibi mkubwa imani yake imekuwa ni ndogo na amekuwa anajazwa imani na marafiki zake wa karibu, ndugu, kwa sababu ile familia ilikuwa ni familia fulani ambayo yani ni familia fulani ambayo Haijui chochote, yani ipo chini, hata kiteknolojia ipo chini familia ya Tajiri Chui. Kwa hiyo mtu yote akienda pale akwambia, mama, umeona mwanao amefanikiwa, siku hizi wanafanya hivi kweli, uchawi sijui nini. Mama anasema ah, kweli bwana, mbona mwanangu alikuwa yuko hivi na sasa hivi amekuwa hivi. Kwa hiyo aenda kuamini hivi. Kwa hiyo kama jinsi alivyosema Karim Mandonga, mama aachane na vitu vya kusikia sikia tu. Sio kila mtu anayekwenda pale kumwambia chochote kitu akajua labda ni mtu sahihi kwake. Hapana. Kwani kuna mtu ambaye anakataa gari?
Hakuna.
Eh? Wewe mtoto umepambana umempelekea mamako gari. Kuna mama mwingine pale mtoto wake mwizi tu kibaka, haelewi afanyaje. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Umeona bana? Anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Kwa hiyo hawezi kupenda mafanikio ya familia fulani. Kwa hiyo mkubwa ipo hivyo. Kama kuna mwingine?